Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika, raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Naenda. Yes, bado tupo Ruangwa kwa ajili ya kuhakikisha unapata matukio yote yanayoendelea kabla ya mchezo wa Namungo na Simba. Na hapa nipo na mashabiki wa Simba. Tupige maneno mawili matatu hapa kupitia PMTV. Basi, kwema?
Fresh fresh, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako kipenzi Balozi wa Grant, niko vizuri, niko fine, niko moto kweli kweli.
Salama kabisa.
Tuko fresh, naona tuko hapa kwa ajili ya mechi yetu ya jioni na tuko tunaisubiria, tumetoka safari ndefu.
Sasa hivi hapa kinachoendelea nini yani?
Tuko kama unavyoona hivi na bado tunapokea wenzetu kutoka sehemu mbalimbali, wana Ruangwa, wana Lindi, wote washaingia, na sisi kama wana Simba, washabiki wa Simba, kokote ilipo Simba, sisi tupo tunawapokea. Yaani sisi ndio tumekuwa kama wenyeji, baada ya wenyeji ndio wanaingia leo.
Yaani wageni mmetoka Dar, alafu mmewahi kuwapokea wenyeji ambao wanatokea maeneo mengine ya Lindi.
Ndo maana yake, na sisi tunajua Simba ilipo, si wengine tunapenda kuwepo. Kwa hiyo tukiwa kama mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports, huwa tunapenda kuifuatilia timu yetu na huwa tunawahi kabla siku mbili kabla ya mechi kuchezwa. Kwa hiyo kama kwa kweli tumekuwa kama wenyeji.
Hizi siku mbili kabla ya mechi utaratibu unakuwaga ukoje yani?
Kama hivyo ukiwahi kufika, kama unavyoona hapa Ruangwa vyumba vyote vimejaa.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tulipata bahati tu, na wengine watalala nje jinsi ninavyoona.
Kila unapogusa kumejaa.
Lakini sisi tuliowahi ndo kama unavyotuona tumewahi, tumepata vyumba. Unajua ilipo Simba nimeshuhudia karibu mikoa mingi, yani hata zile huduma zile watu wanakuwa biashara na nini, mambo yanakuwa kubulbul, mambo yanakuwa yamechangamka kwa kweli. Kama unavyoona wajasiriamali wanafanya biashara zao, wauza chips, wauza nini, vitu vingi, yani unaona kabisa Ruangwa imekuwa mpya hii kwa ajili ya ujio wa Simba Sports. Dada.
Sasa kuna nilikuwa napita njiani huku nimeona Mheshimiwa Waziri Mkuu naye yupo bwana hapa. Si ndio? Umeona hilo?
Nimepata taarifa yupo, kuna sherehe sio ya nini na usisi mambo ya chama na nini ya serikali, na yeye ndo Majaliwa ndo mwenye Ruangwa yake. Kwa hiyo kama yeye ndo kama hivi.
Majaliwa ndo mwenye Ruangwa. Alafu Majaliwa huyu huyu tunamzungumza ni mnyama pia.
Majaliwa huyu huyu ndio mwenye Ruangwa yake, Majaliwa huyu huyu ndio mwenye Simba yake na mwenye Namungo yake.
Na mwenye Namungo yake pia.
Kwa hiyo yupo hapa, nafikiri ana sherehe zake, basi tuko nyumbani kwake safari hii.
Maandalizi yakoje mpaka hivi sasa unavyoona?
Mechi itakuwa ngumu, mechi sio nyepesi, mechi ngumu, na kama unavyoona Namungo tuna miaka kama miwili mitatu tukija kidogo tunapata tabu sana. Na ligi mimi ndio napenda iwe hivi, hata kama labda watu wanasema oh, labda sio Namungo sio Majaliwa hivi na hivi, lakini unaona kila mechi tunakucheza sisi na Namungo inakuwa tough game, game yenye upinzani wale ya juu. Hivi ndio inavyotakiwa. Na hii wana Simba nachotaka kuambia, hii ndio inaijenga timu yetu na ndio inayojenga mpira wetu wa Afrika, kwamba timu wote tunakutana naye sisi Simba Sports inakuwa kama ndio mechi ya finali. Na hata wachezaji wangu sio kwamba wanachukua mshahara hewa, wanachukua mshahara kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Kwa hiyo kama mimi naendelea kufarijika napoona timu tunazocheza nazo zinaleta upinzani wa hali ya juu. Yaani inatakiwa anayefanya kazi yale kwa staili ya kazi yake. Sio mtu anafanya kazi kimagumashi magumashi alafu mshahara unakuwa uko hewa hewa.
Umekiri mwenyewe kwamba mechi zimekuwa ngumu mkija huku nyumbani kwa Namungo, si ndio? Sasa leo mnaamini matokeo yanaweza kwenda kupatikana?
Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu sababu Namungo anaifahamu Simba vizuri, lakini Namungo tunawaambia mechi itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi. Au Namungo wenyewe tunawaambia hii Simba sio ile Simba iliyopita. Simba hii inaitwa msumari wa moto na iko fresh vibaya mno.
Kwani iliyopita ikoje na hii ikoje?
Iliyopita maji kujaa maji kumwagika. Lakini hii ya safari hii si tunahitaji ubingwa.
Kwa hiyo sio ile walikuwa wanaitegemea. Hapa wanakutana na Simba nyingine kabisa. Kwa hiyo wakae wakijua sisi tunahitaji alama tatu.
Fadlu Davids anakuambia Kibu Dennis bado ripoti ya daktari ndio itatuambia kama anaweza kwenda kupatikana kwenye mechi ya leo au tukaenda tukamkosa. Mnaendelea kummiss Kibu Dennis kwenye mechi zenu?
Hatimu yetu sio Kokankuvae, tushatoka huko kwenye mazingira ya Kokankuvae. Kwa hiyo yote anayepangwa anapiga ball. Kwa hiyo nafasi yake wapo. Yupo dogo yule Propela mashine, yupo Lada Kichesambi, nafasi yake anacheza. Nafasi yake wapo kama wawili watatu ambao wanacheza tu vizuri tu, wings zile zipo. Kwa hiyo kama mimi nawapongeza sana mwekezaji wetu Mo, usajili aliofanya. Imekuwa timu yetu sio kwamba akiwa fulani hayupo basi watu wanakuwa wanashika, wanakuwa wanaangalia mpira kama wanaweka mkono shavuni kama stand ya baskeli ile, tena hamna. Hii ni Simba nyingine kabisa, anayepangwa watu tunalizika na kila mtu mwenye namba yake ndio tunaona jinsi wanavyopangika. Kwa hiyo kama mimi na imani kabisa hata kama Kibu hayupo, wapo watu wanaenda kufanya kazi ile sawa sawa ile kisasa. Na nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, ujio wa Drill Machine Elie Mpanzu Kibisawala, Drill Machine Elie Mpanzu Kibisawala amekuja kufanya mabadiliko makubwa sana sana ndani ya Simba.
Anajua nani?
Utatoa utaki, unataka utatoa. Hiyo ndio Simba ya ubaya ubwela.
Utatoa utaki?
Utatoa utaki, utataka utatoa. Hiyo ndio Simba yetu ya ubaya ubwela. Tumejipanga, tuko sawa sawa, tuko fire, tuko moto kweli kweli. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi anachotupa wana Simba.
Sawa bwana. Kila la heri.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Kila la heri kwenye mechi ya leo.
Inshallah tunashukuru tutapata point tatu.